Maovu yetu. Bwana asifiwe. Isaya anamtabiri Yesu miaka mingi iliyopita kabla Yesu kuja duniani. Anatabiri ujio wa Yesu Kristo, anatabiri kazi ya msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alizaliwa katika hali iliyokuwa ni duni sana. Alizaliwa katika hori la ng'ombe. Maana yake aliuvaa umaskini wetu, akakubali kufa kwa ajili yetu, akakubali kuzaliwa katika hali duni sana, akaishi maisha yaliyokuwa yakimpendeza Mungu. Biblia inasema wala dhambi haikuonekana ndani yake, kwa sababu uungu uliokuwa ndani yake ulikuwa umetengwa mbali na dhambi. Akaishinda dhambi, adui akamchukua akamjaribu. Ukisoma kitabu cha Luka sura ya 4, anasema akiwa katika maombi ya siku 40 akapandishwa mpaka nyikani. Adui akamjaribu katika majaribu yote, lakini katika hayo yote Yesu akashinda. Yesu akashinda. Yesu akashinda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lengo la Yesu kuja duniani la kwanza. Sasa hivi kuna watu wanasema hauwezi ukaishi maisha matakatifu ukiwa duniani. Na Yesu katika muda wote aliokaa duniani miaka 33, dhambi haikuonekana ndani yake, wala hila haikuonekana ndani yake. Maana yake alikuja kuudhilisha utakatifu akiwa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Dhambi haibagui. Biblia inasema kila atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa sababu ndani ya Mungu hamna hiyo, na wote waliozaliwa na Mungu hawatendi dhambi. Maana yake haijalishi ni nani, haijalishi ni dokta, haijalishi unaenda kanisani kila siku, lakini ikiwa dhambi iko ndani yako, ujue ya kwamba sio mtoto wa Mungu, kwa sababu uzao wa Mungu dhambi haiko ndani yake, kwa sababu ndani ya uzao wa Mungu dhambi haiko ndani yake. Maana yake wote watendao dhambi, Yesu anasema maneno haya ya kwamba wote watendao dhambi au ni watoto wa Ibilisi, kwa sababu uzao wa Mungu hauko ndani yao, kwa sababu uzao wa Mungu hauko ndani yao. Tena namalizia kwa kusema kwa sababu Ibilisi hutenda dhambi toka mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu atusaidie sana. Yesu alikubali kubeba hii gharama. Ukiangalia toka mwanzo, Mungu alitengeneza mpango wa kumkomboa mwanadamu. Na katika mipango yote, katika awamu zote, mwanadamu bado hakuweza kuishinda dhambi. Ilianza sadaka ya wanyama, lakini pamoja na hivyo bado haikuweza kufunika dhambi. Bado mwanadamu alirudi katika dhambi, kwa sababu asili ilikuwa iko ndani yake, na ile asili iliondolewe ilihitaji damu isiyokuwa na hatia ili iweze kumwagika, kuweza kuichomoa ile asili, huyu mwanadamu aweze kuishi maisha yampendezayo Mungu. Bwana asifiwe. Na jana mtumishi wa Mungu alianza, alisema kipindi tulicho nacho ni kipindi cha neema. Maana yake wokovu upo, ni neema tu. Yesu ameisha ugharimia Kalvari. Yesu ameishamaliza pale Kalvari. Alitangaza yote yamekwisha. Leo hii Ukristo umechanganywa na mambo mengi, na Yesu amenyimwa heshima yake. Bado mtu anasema unaweza ukokoka alafu ukaendelea kutoa sadaka za ukombozi. Unaweza ukaokoka alafu bado ukaendelea kutoa sadaka za kuvunja laana. Hicho kitu hakipo na ni uongo totally. Hamna kitu kama hicho. Yesu anasema alipokuwa pale msalabani Alisema yote yamekwisha. Alisema yote yamekwisha. Alisema yote yamekwisha. Maana yake magonjwa yamekwisha, laana zimekwisha, kila kitu kimekwisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana sasa hivi injili imeingiliwa na